And I told them, I told the president, usiguze hii mlima, utapata shida kwa hii mlima.
Mount Kenya, tuambiane tu ukweli, huyu mtu is not worth the hype.
I told him, nikamwambia hii watu mimi nawajua, mimi ni mzee.
He is not even worth it, like kupiganiwa hivyo sana. Hakuna kitu kubwa alikuwa ametufanyia. Kusema tu ukweli, umsee watu wakiabductiwa hakuwa ameimpeachiwa na hakuwaga anaongea. Umsee time za finance bill zote hakuwahi tetea wananchi. Umsee alianza tu ngori wakati interest yake haiserviwi. That is the nature of all politicians. Mnafaa understand hivyo. Si ati juu alikuwa anaongea sijui kuhusu mlima mlima mlima, ati he really cared that much. Ati sasa mtaanza kukua nyinyi ndio mko chaotic, nyinyi ndio mnarushiana, sijui nyinyi ndio mnapigana, kwenyu ndio kunaanza kutoka nini na nini. He is not worth it. Hakuna kitu ya maana alikuwa ametufanyia inaweza fanya tufanye hizo vitu zote. Sasa people should go back to their businesses. He lost, he lost. Si alipigwa tu na wanaume wenzake. He'll go and find something else to do, but he can't come. Nyinyi hamuoni kitu. These people can even stage their own attacks. Saizi wanatafuta sympathy. So they even stage their own attacks. Hawa watu watatuua ndo wapate matanga za kuattend. You people, you know who politicians are. Don't be so naive. Watu wa Mount Kenya nyinyi wajanja, hamko hivyo. Sikubali kukufia mtu. If that person anafanya chaos zitokee kila mahali, ni akae nyumbani. You see that person, stay away from him. Hizo campaign zake angoja zifanye 2027. We don't need that kind of chaos right now. Ukweli useme.
Watu wa Mount Kenya, nyinyi ni wajanja. Huyu mtu anataka huruma, yani sympathy. Kwa hivyo mkuwe wajanja, kwa sababu they can even kill some people so that they can have funeral, so that they can go there and present whatever they have in their mind. E bana, hii yote ililetwa kwa sababu jana Mzee Gachagua jana alikuwa kwa NTV pale akielezea masaibu yake ambayo aliyapitia wakati yeye alikuwa vice president mpaka ikafika wakati akakuwa impeached, yani akatolewa kwenye ile uongozi. Na sana sana yale maneno yote ambayo kwa yaongea pale ilikuwa ni kumkashifu William Samoei Ruto na kusema ya kwamba alikuwa yafanya vitu ambavyo wananchi walikuwa hawavitaki, ama alikuwa anafanya vitu Ruto ambavyo yeye kama Gachagua mwanachini wa rais alikuwa hakubaliani navyo. Hivyo basi, endapo wakati wowote alipokuwa pale kwenye kile kiti alikuwa akimwambia hivi na hivi wananchi hawataki, Ruto hakutaka kumsikiliza. Instead akaona amtafutie njama fiche siri ili aweze kumtoa kupitia wabunge wa Senate na wabunge wa Parliament of Kenya. Sasa bana, leo nimeona tukuje tuangalie kwa ujumla hapa, tuone vile vitu ambavyo alivifanya Gachagua tuviongelelee, kwa sababu tumeona wazi kabisa kwamba Gachagua jana alikuwa ana complain ya kwamba yeye kamwe kabisa hakuwahi support story za affordable housing, kwa sababu kuna kitu ambayo ilikuwa inaitwa affordable housing, mambo ya Adani, mambo ya finance bill, hizo ndo vitu ambavyo wananchi wa Kenya walikuwa wamevikataa, na Gachagua amekuja wazi jana akasema kwamba yeye pia alikuwa mmoja wapo wa kukataa vile vitu. Sasa nataka tuangalie ile video ambayo alisema ya kwamba amekataa vile vitu, alafu tuje tuangalie tena video ingine ambayo yeye wakati ule akiwa kama kiongozi alikuwa yakubaliana na yale matakwa ya Rais William Samoei Ruto.
Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani, because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli, wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa.
So guys, hawa ni wanasiasa, hawa ni wanasiasa. Leo wanaongea hili, kesho wanaongea lile. Jana waliongea lile, kesho wataongea lile. Kamwe siku zote tusiwasikilize wanasiasa na kamwe siku zote tusiwaamini wanasiasa. Nataka waangalie hino video nyingine hapa, akikubaliana na Rais William Samoei Ruto na yeye mwenyewe akienda launch mswada ambao William Samoei Ruto alimwambia akaulaunch na kusisitiza wananchi wafanye affordable, wakubaliane na story ya affordable housing na kusisitiza wananchi wakubaliane na stori za SHA na SHIF sijui nini na nini hizo. Tumsikilize hapa.
Mheshimiwa Rais, kama kuna pahali hii programu ya affordable housing inatakikana iungwe mkono 100% ni hapa kwa Wakisii, kwa sababu hao watu mashamba hawana, na kwa hivyo hii maneno ya affordable housing itasaidia nyinyi, ndio zile shamba zimebaki kidogo muweze kulima.
Jamaa anaitwa Riggy G.
Mtu ya kusema ukweli.
So I just wanted you to see how hawa wanasiasa wanajichanganya. Kiufupi, yani huwa sana sana, my point which I wanted to bring it out today ni kwamba siku zote mwanasiasa akiwa kwenye kiti, vile vitu ama ile dhulma ambao wananchi wanafanyiwa ule wakati ule, si kwamba watu hajui, yajua vizuri kabisa kwamba kuna dhulma fulani wananchi wanafanyiwa ama kuna kitu fulani ambacho wananchi wanafanyiwa, lakini yeye either awe yogopa kupaza sauti kwa sababu yule mwenzake pale atamlaumu kwa sababu ndio alimwandika kazi, ama yona kama akipaza sauti kuna advantages fulani ambazo yeye azipata wakati ule atazikosa. Hivyo basi mfano mzuri ni Gachagua. Sasa hii anaongea kila kitu kile ambacho sisi kama wananchi tunataka kusikia. Yaani kile kitu ambacho yaongea lazima tumsupport kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendelea nchini sasa hii. Anaongelea kuhusu watu kuuliwa, mauaji ya kiholela, anaongea kuhusu maisha ya Kenya ambavyo watu wanateseka, anaongea maisha ya Adani ambayo yule mtu wa Adani wale Wahindi walikuwa wanataka kuchukua airport ya Adani. Anaongea kuhusu finance bill ambayo ilikuwa inafanya wananchi waweze kulipa ushuru ambao ni mwingi. Anaongea kuhusu mambo ya NHIF ambayo ingegharimu pesa chache kidogo ili kurekebishwa na kuboreshwa zaidi. Instead, William Samoei Ruto akaamua kuchukua pesa nyingi zaidi na kuchukua mikopo zaidi nje ya nchi ili kuleta kitu kingine ambacho kinaitwa SHA na SHIFA. So unaona ni vitu ambavyo yaviongea ambavyo yaongelelea kuhusu wananchi, lakini swali linabaki kujiuliza sisi sote, je, ule wakati yeye yuko pale kwenye kile kiti, kwa nini hakuwa yatamka wazi tukamsikia? Sasa hiyo tuambie alikuwa yatamka, lakini chini ya maji, hakuwa yataka kukoroga watu. Lakini kwa nini yeye hakusimama kama yeye as a vice president, akatuambia wazi kabisa kwamba bana, mimi namwambia William Samoei Ruto hivi na hivi na hivi na amekataa. Mimi msimamo wangu ni huu na huu na huu. At least sisi wananchi tumtetee, tujue kwamba Gachagua anatutetea sote kwa pamoja. Lakini kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya ana uwezo kabisa wa kusimama na kutetea Mount Kenya na kusema kwamba mimi lazima nitetee jamii yangu, na kitu gani ambacho kilikuwa kinamshinda yeye kusimama hadharani na kutetea wananchi wote kwa pamoja na kumpinga William Samoei Ruto hadharani kama vile vile ambavyo alikuwa akimpinga William Samoei Ruto kuhusiana na kutetea jamii yake ya Mount Kenya, yani wa Kikuyu? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamshinda? Leo hii anakuja anatuambia vitu ambavyo ni vya uhakika. Kila kitu ambacho Gachagua aliongea jana Jumapili, sipingani nacho tarehe 1 Disemba. Kila kitu ambacho alikiongea ni kitu cha maana na ni kitu ambacho sisi kama Wakenya tunatamani mtu kama yule ambaye alikuwa kwenye state, mtu kama yule ambaye alikuwa ndani ya serikali, mwenye sauti, mwenye pesa, sauti yake inasikika. Yani ni mtu ambaye tunatamani atuongelelee na azidi kutuongelelea. Lakini swali ambalo tutabaki nalo leo, kesho, kesho kutwa ni je, kwa nini ule wakati Gachagua yuko ndani ya serikali hakuwa yuongea hivi vitu? Sasa hiyo atafuta sympathy. Ndio maana mwanadada wetu kutoka Mount Kenya pia amekuja ametuambia hapa, hawa wanasiasa mostly wakishaanza kufail ama mostly wakishapigwa na wenzao ambao wako kwenye ile siasa, kwenye ile kamati pale ndani ya serikali, wakishapigwa na wenzao vita, wanageuka wanakuja kwetu sisi. Sasa wanatafuta sisi tuwahurumie in a way that tuwa support tena, watulete mtu mwingine. Sasa unaona kama jana yeye amekuja tafuta huruma, amekuja tafuta sympathy, mwisho wa siku akatuambia kwamba Kalonzo ni mzuri na Kalonzo yapendwa zaidi sahihi kuliko Ruto. So unaona wazi kabisa anatupeleka kwenye direction nyingine. Mara ya kwanza alitupeleka kwenye direction ya Ruto, akatuambia Raila ni mbaya na Uhuru ni mbaya. Sasa hii amekuja ametuambia Raila kama walisema ni mzuri, yes, Raila ni mzuri na Uhuru pia ni mzuri kwa sababu ni mtu wetu. Leo what is he saying? So I don't say Kalonzo si mzuri, lakini I just want you to see how hawa wanasiasa wanacheza na akili za wananchi. Yani ni vituko ambavyo viko kila mara. Let's try to remember, but tufikirie tu hapo zamani, tukumbuke wakati William Samoei Ruto before aingie kwenye uongozi wa Kenya, yeye pia alianza kumpinga huyu ambaye tunamuita Uhuru Kenyatta, naye alikuwa hadharani kabisa akimpinga Uhuru Kenyatta hadharani kabisa, of which mwisho wa siku watu wakaanza kumhurumia, wakaona kama maskini Uhuru yamtesa Ruto, watu wakaanza ile sympathy ile, akatafuta huruma kwa wananchi. Mwisho wa siku alipopata uongozi sasa ni nani? Watu ambao walikuwa wanasema kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya Mungu, ni serikali ambayo imechaguliwa mbinguni, where are they? Kama mapasta wale ambao walikuwa wakimuombea ili aweze kuwa rais, ndio the same pastors ambao wanampinga sasa hivi. Where are we heading as a country?
Ni kubaya kiukweli. So guys, I just want to let you to understand how wanasiasa wanafanya kazi zao. Yule mwanasiasa ambaye anakuja na kuongelesha vitu vitamu leo, siye yule yule mwanasiasa ambaye atakuja atakuongelesha vitu vingine wakati ashaingia kwenye madaraka ya siasa ama madaraka ya serikali. Let's be very careful for these guys. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.